Jumla ya vituo 1642 vya matibabu vimeharibiwa na vituo vingine 214 vimeharibiwa kabisa tangu Urusi ianzishe uvamizi wake wa kiwango kamili mnamo Februari mwaka 2022, Wizara ya Afya kutoka nchini Ukraini imeripoti hivyo Julai 22. Kabla ya undani wa taarifa, basi nakukumbusha pia ubonyeze neno subscribe ili pia taarifa zingine zaidi uweze kuzipata na pia kuipata chaneli yetu ya JMTV iwe kiurahisi sana kwako pindi pia ambapo unakuwa unahitaji kufahamu taarifa zingine zaidi ambazo kila siku hukufahamisha. Lakini pia katika ripoti utasikia taarifa tofauti tofauti. Katika ripoti hii ambapo utasikia taarifa kadhaa ambazo pia zinahusu wafungwa na idadi ya watu ambao wamekwisha kujiunga na jeshi katika nchi ya Ukraine. Asante na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Jumla ya vituo 1642 vya matibabu vimeharibiwa na vituo vingine 214 vimeharibiwa kabisa tangu Urusi ianzishe uvamizi mnamo Februari mwaka 2022, Wizara ya Afya ya Ukraini ilisema hivyo Julai 22. Urusi mara kwa mara imekuwa ikilenga vituo vya matibabu na hospitali kwa ndege zisizokuwa na rubani na makombora kote nchini pamoja na wahudumu wa kwanza kupitia mashambulizi ya bomba mbili. Mnamo tarehe 8 mwezi huu, Urusi ililenga hospitali ya watoto ya Okhmatdyt mjini Kyiv nchini Ukraini, kituo kikubwa zaidi cha tiba kwa watoto wa Ukraini, na kusababisha vifo vya watu kadhaa na majeruhi wengine kadhaa wakiwemo watoto pia ambao walikumbwa na shambulio kutoka jeshi la Urusi siku ya Julai 8 mwaka 2024. Ambapo pia kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya ya Ukraini, Urusi ilielekeza mashambulizi katika kulenga hospitali, wodi za uzazi, kliniki zinazoharamisha wagonjwa na kliniki za polyclinics, ambapo pia jumla mashirika 99 ya kitiba yameona majengo katika majengo yao yakiwa yameharibiwa kabisa. Vituo vya matibabu huko Kharkiv, Donetsk, Mykolaiv, Kherson, Chernihiv, Kiev, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia na mkoani Sumy vimepata madhara hayo mara kwa mara tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa nchi hiyo ya Urusi huko nchini Ukraini. Licha ya idadi kubwa ya vituo ambavyo vimekuwa na uharibifu, Wizara ya Afya imesema ya kwamba jumla ya vituo 885 vya kitiba vimerudishwa kabisa au kwa sehemu kote nchini Ukraini. Idadi ya taasisi za matibabu zilizoharibika katika sehemu zilizokaliwa za Ukraini kwa sasa haiwezekani kuchunguzwa kwa jumla, Wizara ya Afya imesema hivyo katika ripoti ya Julai 22 juu ya kile ambacho pia jeshi la Urusi ya kwamba limesababisha takriban vituo 1642 vya matibabu kuharibiwa na vingine 214 kuwa vimeharibiwa kabisa tangu uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini uanze rasmi Februari mwaka 2022. Lakini pia naye mkuu wa sheria wa jimbo kutoka nchini Ukraini amenukuliwa na shirika la Ukrainska Pravda katika maelezo yaliyochapishwa Julai 23 ya kwamba wafungwa wapatao 3800 wamejiunga na kikosi cha silaha cha Ukraini, lakini baadhi wao tayari wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Inakumbukwa kuwa Ukraini iliidhinisha mwezi Mei sheria mpya inayoruhusu wafungwa fulani kutumika jeshini, ambapo hilo haliendelei wale waliohukumiwa kwa sababu ya kupoteza maisha kimakusudi, wengine ukatili wa kijinsia, ulanguzi wa dawa za kulevya na uzalishaji au uhalifu dhidi ya usalama wa kitaifa miongoni mwa visa vingine. Karibu wafungwa 3800 tayari wapo kwenye vikosi vya jeshi, wengi wao hivi karibuni wamekamilisha mafunzo yao. Katibu wa kamati ya usalama wa taifa ya bunge wa kuitwa Roman Kostenko alisema hivyo. Miongoni mwao tayari kuna waliopoteza maisha na kujeruhiwa, aliongeza Kostenko ambaye pia ni mwanajeshi mkongwe wa jeshi aliyepambwa zaidi. Mbunge huyo anaamini ya kwamba inafaa kuwaita wafungwa wapatao 5,000 Kwa ajili ya utumishi wa kijeshi, na amependekeza pia raia walio katika vizuizi vya awali kabla ya kesi nao waweze kujiunga na vikosi vya jeshi la Ukraini. Waziri wa sheria wa kuitwa Denys Maliuska alitoa idadi kubwa zaidi ya watu wawezao kufanywa upya katika mwezi Mei, akisema ya kwamba wafungwa wengi kufikia 2,000 wanaweza pia kuwepo. Vitengo maalum na wafungwa wa zamani vitaanzishwa kwa ajili ya operesheni za kushambulia na havihusishi askari wengine, Maliuska alisema hivyo. Naye Valery Zaluzhny ambaye ni kamanda mkuu wa zamani wa Ukraini na hivi karibuni aliteuliwa kuwa balozi nchini Uingereza alitoa hotuba yake katika taasisi ya Royal United Service for Defence Studies huko mjini London tarehe 22, na ilikuwa ni moja ya anwani za kwanza za umma za Valery Zaluzhny tangu kuteuliwa kwake kuwa balozi wa Ukraine nchini Uingereza, ambapo Zaluzhny alichukua jukumu hilo la ubalozi wa Ukraine huko nchini Uingereza baada ya kubadilishwa kitengo na kupewa Oleksandr Syrskyi kama kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraine. Zaluzhny alisema kuwa sasa wakati wa uvamizi kamili wa Urusi ni wa Ukrainia ambao wanaunda mifano mipya ya vita vya siku zijazo. Nakubali kabisa ya kwamba vita vya Urusi na Ukraini bado sio vita vya siku zijazo, ni vita tu vya kipindi cha mpito, lakini ni vita vyetu ambavyo vinaunda sheria mpya. Ukraini inajenga teknolojia kupiga vita, lakini haiwezi kujigamba wakati washirika wa Kiev wana rasilimali, lakini hakuna fursa ya kufanyia majaribio ya teknolojia hizo. Valery Zaluzhny alisisitiza ya kuwa matumizi ya rasilimali yanaweza tu kuwa na ufanisi katika ushirikiano kati ya Ukraini na washirika wake kwa sababu muda hautufani tena. Kwa kushangaza kabisa, lakini kwa mantiki kabisa, kuna uwezekano kwamba mabadiliko hayo ambayo yalibuniwa katika uwanja wa vita vya Urusi na Ukraini yataamua muhtasari wa vita na sanaa ya vita katika karne ya 21. Ni muhimu zaidi, watakuwa msingi wa mfumo mzima wa usalama duniani wa siku zijazo, ambapo pia vita na Urusi huko Donbas mwaka 2014 vilikuwa tofauti kabisa na uvamizi kamili ambao ulianza Februari 24 mwaka 2022 kwa mujibu wa Valery Zaluzhny, wakati jeshi la Ukraine likitegemea dhana za vita vya mwaka 2014 lilimaliza haraka mwezi Mei mwaka 2022. Valery Zaluzhny pia aliangazia jukumu la ndege zisizokuwa na rubani ambazo hivi karibuni zimekuwa moja ya sababu kuu za mabadiliko katika mkakati wa vita. Lakini hata leo labda ni lazima kuanzisha dhana pana teknolojia katika dhana ya mkakati mpya kupigana vita, aliongeza hivyo Valery Zaluzhny. Zaluzhny pia alisema kuwa serikali za nchi zenye demokrasia zinafaa kufikiria kuwalinda raia wao na majimbo yao dhidi ya tishio la vita vikuu vya dunia. Ukraine iko tayari kushiriki maarifa na uzoefu wake na wale wanaotafuta amani na utulivu kwa mataifa yao. Asante sana kwa muda wako na asante pia kuendelea kuifuatia na kuiamini JMTV, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Hii ni JMTV.